Lakini mbali na hayo ni kwamba waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na mawaziri wengine wawili wamepewa majukumu zaidi kufuatia uteuzi uliofanyika hivi majuzi serikalini. Kwenye taarifa iliyotiwa saini na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, Rais William Ruto amewaongezea wizara zaidi Musalia Mudavadi, Aden Duale na Salim Mvurya, wakisubiri kupigwa msasa kwa mawaziri watatu waliopendekezwa kuongoza wizara husika. Joseph Wahungu anatueleza mengi zaidi.
Siku 9 baada ya kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na kuwapendekeza mawaziri watatu wapya, Rais William Ruto amewakabidhi majukumu zaidi waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, Aden Duale na Salim Mvurya. Kwenye taarifa iliyotolewa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, watatu hao watashikilia kwa muda nafasi za uwaziri zilizoachwa wazi kabla ya mawaziri waliopendekezwa kupigwa msasa na kuidhinishwa na bunge. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ameteuliwa kuwa kaimu waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali kabla ya kupigwa msasa na kuidhinishwa kwa William Kabogo. Waziri wa mazingira, mabadiliko ya hali ya hewa na misitu Aden Duale ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo na ustawi wa mifugo kabla ya kusailiwa na kuidhinishwa kwa Mutahi Kagwe, huku waziri wa masuala ya vijana, uchumi bunifu na michezo Salim Mvurya akiteuliwa kuwa kaimu waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda akisubiriwa kupigwa msasa na kuidhinishwa kwa aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui. Bunge linatarajiwa kuwapiga msasa watatu hao tarehe 14 mwezi ujao wa Januari, huku Wakenya wakipewa hadi tarehe 3 mwezi ujao kuwasilisha maoni kuhusu ufaafu wa watatu hao kuhudumu katika baraza la mawaziri. Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji,